Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na hii story ya Ally Kamwe na Sandaland. Ni story fulani ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited maarufu kama Sanda imemfungulia mashtaka meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kwa kile kinachodaiwa ni kashfa dhidi ya bidhaa za kampuni hiyo. Katika kipande cha video kwenye moja ya mahojiano na chombo kimoja hivi cha habari. Kwa mujibu wa barua ya mawakili na washauri wa kisheria wa Sandaland, inaelezwa kuwa kwenye video hiyo Ally Kamwe alidai kuwa uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umemshambulia kwa maneno Sandaland kwamba wamechoka kudhalilishwa mitaani kutokana na vifaa visivyo na ubora. Lakini pia Simba walikataa kushiriki katika uzinduzi na utangazaji wa vifaa vya Simba Sports Club. Hivyo kutokana na kashfa hizo, Ally Kamwe anatakiwa kuilipa kampuni ya Sandaland shilingi za Kitanzania bilioni 3, sio mi ni B, bilioni 3 kwa kuharibu sifa za Sanda na kusababisha hasara ya kibiashara na kuathiri vibaya fursa za biashara za Sandaland Fashion Wear Limited katika siku za usoni. Sambamba na hilo, Ally Kamwe imetakiwa kuiomba Sandaland Fashion Wear Limited msamaha hadharani kwa maoni hayo ya kashfa dhidi ya biashara yao kwamba wanatoa bidhaa duni na zisizokuwa na ubora. Vilevile Ally Kamwe anatakiwa kuhakikisha msamaha huo umewasilishwa kwenye vyombo vyote vya habari vilivyochapisha maoni yake ya kashfa alizozitoa awali, huku akipewa siku 7 kufanya hivyo, vinginevyo hatua kali za kisheria zisizo na huruma zitachukuliwa dhidi yake. Hicho ndicho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii juu ya kesi ya Ally Kamwe dhidi ya Sandaland The Only One. Baada ya taarifa hiyo kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, Ally Kamwe ameposti picha hii kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram leo na kuandika ujumbe ufuatao: Jezi namba 1 kwa ubora Tanzania, ndiyo maana zikizinduliwa tu zinaisha, hazidodi madukani. Jipige kifua mwana Yanga, nasema kwa sauti, asante GSM kwa jezi nzuri. Hiyo ndo picha aliyoposti Ally Kamwe kupitia ukurasa rasmi wa Instagram baada ya stori hizo kusambaa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Ni upi mtazamo wako juu ya hili? Unaziona bilioni 3 zikitoka kweli? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.